Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kama ndio kwanza unafungua TV yako, kipindi hewani Medicounter, kipindi ambacho kinazungumzia masuala ya afya, na leo hii utakuwa nami Dafrosa Proso. Kutana nami basi uweze kujifunza mengi katika siku hii ya leo. Katika Medicounter leo hii tunazungumzia swala zima la uvimbe kwenye ubongo. Tupate kufahamu tunapozungumza labda ubongo tuna maana gani, kazi za ubongo ni zipi, lakini pia inakuwaje uvimbe unatokea kwenye ubongo, chanzo chake, dalili zake, lakini pia matibabu yake ni yapi. Tunaye hapa Dr. John Mtei ambaye yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu kutoka Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kitengo cha MOI. Fuatana naye basi uweze kujifunza mengi juu ya mada yetu hii ya siku ya leo ya uvimbe kwenye ubongo.
Ni daktari wa upasuaji wa ubongo na mgongo na mishipa ya fahamu kutoka kitengo cha ubongo na mishipa ya fahamu MOI. Ubongo ni kiungo kwenye mwili wa binadamu. Mwili wa mnyama yoyote ule ana ubongo, lakini kwa binadamu tunasema kwamba ubongo wake ni mkubwa kuliko ubongo wa wanyama wengine. Yaani umekuwa developed zaidi ya wanyama wengine, ndio maana hata maisha yetu ni tofauti na wanyama wengine. Kwa hiyo ubongo ni kiungo cha fahamu kwenye mwili wa binadamu. Tunaposema kiungo cha fahamu, ni kiungo ambacho kina control mifumo yote. Ubongo wa mwanadamu umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Hatuwezi kusema ni aina ngapi za ubongo, ila ubongo ni two hemispheres. Kuna hemisphere upande wa kushoto na hemisphere upande wa kulia, zinatengeneza ubongo mmoja, lakini ule ubongo ni system, umegawanyika katika sehemu mbalimbali. Kuna sehemu ambayo ina control kutembea, kuna sehemu ambayo ina control kuona, kuna sehemu ambayo ina control kupumua, mapigo ya moyo, kuna sehemu ambayo ina control tunasema intellectual activity za binadamu. Kwa hiyo ubongo na umegawanyika katika makundi hayo mengi kidogo. Tunapoongelea uvimbe kwenye ubongo, kwanza inatupasa tuelewe kwamba kitu chochote kitakachokuwa ndani ya ubongo ambacho sio sehemu ya zile component za ubongo, tayari tunasema huu ni uvimbe ndani ya ubongo. Sasa uvimbe ndani ya ubongo kwa asilimia kubwa unatokea bila kuwa na sababu yoyote ile. Mpaka sasa hivi tafiti zilizofanyika haijulikani nini kinachosababisha uvimbe kwenye ubongo. Ni kama inavyotokea kwenye uvimbe sehemu nyingine yoyote ya mwili, uvimbe kwenye tumbo, uvimbe kwenye kibofu cha mkojo, uvimbe kwenye mfuko wa uzazi. Hakuna kinachojulikana zaidi kuhusiana nini kinasababisha uvimbe huu. Kuna sababu chache ambazo wanasayansi wamejaribu kufanya utafiti na kuzipata kama familial disease. Kunasema kuna watu ambao wanazaliwa kwenye familia kuna vimelea labda vya uvimbe sehemu fulani ya mwili, lakini hii ni watu wachache sana ambao wanakuwa na matatizo hayo. Ila kwa ujumla uvimbe kwenye ubongo haijulikani sababu hasa ni nini. Sio kwenye ubongo tu, ni sehemu yoyote ya mwili, uvimbe haujulikani sababu ni nini. Kwa mgonjwa ambaye anakuwa na uvimbe kwenye ubongo, tukumbuke kwamba kitu ambacho kitakuonyesha mgonjwa huyu ana uvimbe kwenye ubongo ni zile kazi za ubongo hazitafanyika. Kwa mfano, mgonjwa anaweza akawa anapoteza fahamu. Kazi ya ubongo ni kumfanya mtu au binadamu awe active. Kwa hiyo kukiwa kuna uvimbe kwenye ubongo, anaweza akawa anapoteza fahamu, kitu cha kwanza. Anaweza akawa anaumwa na kichwa mara kwa mara, kwa sababu kuna pressure ndani ya ubongo wake unaosababisha kichwa kumuuma. Anaweza akawa anapata degedege, anaweza akaparalyze upande mmoja wa mwili wake, akawa kama mtu aliyepata stroke. Anaweza akapoteza kuona kwa sababu ni ubongo unao control kuona. Anaweza akapoteza kusikia.
Anaweza akapoteza kusikia harufu au kusikia masikio. Anaweza akakosa balance wakati akiwa anatembea, akawa anapepesuka. Inategemea na sehemu gani ya mwili ya ubongo ambayo imekuwa affected na huo uvimbe. Kwa hiyo dalili zipo nyingi sana za mtu kusema kwamba huyu mtu ana uvimbe kwenye ubongo, lakini dalili kubwa ni kichwa kuuma. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wagonjwa wenye uvimbe kwenye ubongo wanakuwa na kichwa kinawauma. Kichwa kuuma sio specific kusema kwamba huu ni kwamba kutakuwa kuna tofauti kubwa kati ya kichwa kuuma cha mtu ambaye ana migraine labda au mtu ambaye ana tatizo jingine na mtu mwenye tatizo la ubongo. Anaweza kaumwa kichwa kile kile ambacho mtu mwingine anaumwa yani. Lakini mara nyingi kichwa cha mtu mwenye tatizo mwenye uvimbe kwenye ubongo kinauma muda wote, kiasi kwamba hata akitumia dawa, ile nguvu ya dawa tu ikiisha, kichwa kitaendelea kumuuma. Hata kama kusema atatumia dawa kwa ajili ya ugonjwa mwingine, ule ugonjwa mwingine kama una ugonjwa mwingine ambao unakusababishia kuumwa kichwa, ukitumia dawa ule ugonjwa ukiisha, au kichwa kinaisha. Lakini kwenye uvimbe kwenye ubongo, mpaka itakapotokea kwamba ile pressure kwenye ubongo imetolewa, ndio kile kichwa kitapungua kuuma. Kwa hiyo kichwa kitauma chote muda wote. Tunapo suspect kwamba mgonjwa ana tatizo la uvimbe kwenye ubongo, tuna vipimo vingi tunavifanya. Kwanza tukumbuke kwamba tutafanya vipimo kutokana na mgonjwa amepresent vipi, mgonjwa amekuja kwetu na dalili zipi. Sawa. Kama alikuwa na dalili za degedege, tutafanya vipimo vya kwenye ubongo pamoja na vipimo ambavyo vinatuambia kwamba degedege inatokea sehemu gani kwenye kichwa chake. Kama amekuja na dalili za kuparalyze upande mmoja, tutafanya kipimo kutokana na dalili alizokuja nazo. Lakini kipimo kikubwa ambacho tunatumia kuangalia kama mgonjwa ana uvimbe kwenye ubongo, tunafanya kipimo kinaitwa Magnetic Resonance Imaging, MRI. Lakini kutokana na kwamba MRI haipo kwenye mikoa yote, haipo sehemu zote Tanzania, kipimo cha kwanza kabisa cha mtu ambaye tuna suspect kwamba ana tatizo la uvimbe kwenye ubongo huwaga ni CT scan ambayo ipo kwenye wilaya zote sasa hivi. Kwa mgonjwa atafanyiwa CT scan ya kichwa, tutaona uvimbe kwenye kichwa, lakini kabla sasa hujaanza matibabu ya uvimbe kwenye ubongo, ndipo utapolazimika kufanya kipimo cha MRI. Sasa MRI peke yake haitatosha kusema kwamba tutamtibu vipi huyu mgonjwa. Kutakuwa kuna vipimo vingine ambavyo vitakuwa vinahitajika kwa mgonjwa huyu aweze kuanza matibabu, ikiwemo vipimo vya damu, kuangalia wingi wa damu, kuangalia kama mgonjwa ana tatizo la sukari na vipimo vingine. Na matibabu ya uvimbe kwenye ubongo yanategemea uvimbe kwenye ubongo yanategemea kwanza, yanategemea uvimbe uko sehemu gani, na pili yanategemea ni dalili zipi ambazo mgonjwa anazo. Tiba ya kwanza ya uvimbe kwenye mgongo ni kumpunguzia zile dalili zinazomsumbua alizokuja nazo hospitali. Kama mgonjwa anaumwa sana na kichwa, inabidi tumpunguzie maumivu ya kichwa kwanza kabla hujaanza kwa matibabu ya ule uvimbe kwenye mgongo. Tupunguze ile pressure ambayo ipo kichwani kabla hujaanza matibabu ya uvimbe kwenye ubongo. Na pia matibabu ya uvimbe kwenye ubongo yanategemea na unafikiria huu uvimbe ni uvimbe gani. Uvimbe unaweza ukawa uvimbe wa kawaida, uvimbe unaweza ukawa ni kansa, au uvimbe pia unaweza ukawa ni uvimbe ambao ni kansa ya sehemu nyingine imekuja kwenye ubongo. Kwa hiyo matibabu yatakuwa ni tofauti. Kama uvimbe ni uvimbe tu kwenye ubongo na sio kansa, tunasema operation pekee inaweza ikamtibu mgonjwa huyu na akarikava kwa 100%. Lakini kama uvimbe huu una vimelea vya kansa, tutafanya upasuaji, alafu tutafanya matibabu zaidi ya upasuaji. Tutatoa chemotherapy na tutatoa radiotherapy, kwamba mgonjwa huyu itabidi apate mionzi na chemotherapy ambazo kwa hapa tunatoa katika hospitali ya Ocean Road. Matibabu kama nilivyosema kwanza, matibabu ya uvimbe kwenye ubongo yamegawanyika. Tunaanza na kumpunguzia dalili ambazo zinamsumbua huyu mgonjwa. Haya matibabu ya kwanza.
Alafu matibabu ya pili ni lazima ule uvimbe tuutoe, lakini sio wagonjwa wote ambao watafanyiwa upasuaji. Kwa mfano, tunaweza tukakufanyia kipimo cha MRI kwa sababu kichwa kinakuuma, tukakuta una uvimbe mdogo sana na tunafikiria uvimbe sio kansa. Huu tunaweza tukamfanyia kitu tunaita close follow up. Tukawa tunafanya kipimo cha MRI kila baada ya miezi 6 kuangalia, je, ule uvimbe unakuwa? Je, dalili zinaongezeka? Kama haziongezeki, kama uvimbe haukui, huu ni mgonjwa ambaye tunasema huyu tutamtibu bila kumfanyia upasuaji. Kuna wagonjwa wengine ambao uvimbe umekaa sehemu ambayo ni very sensitive. Kwa mfano, uvimbe umekaa sehemu ambayo ina control kupumua na tunafikiria labda hii ni kansa hii sehemu. Hao ni wagonjwa ambao hatutahitaji kufanya operation ya kutoa ule uvimbe, ila tutahitaji kufanya operation ya kuchukua sample tu kwenye ule uvimbe na huyu mgonjwa tukampeleka kwenye mionzi pamoja na chemotherapy. Kwa hiyo sio wagonjwa wote watatibiwa kwa aina ile ile ya operation. Na kuna tofauti kati ya kumtibu mtoto mwenye uvimbe kwenye ubongo na mtu mzima mwenye uvimbe kwenye ubongo. Utofauti ni kwenye aina ya operation tunazozifanya, pamoja na aina ya dawa tunazotoa. Chemotherapy ni tofauti kwa watoto na kwa watu wazima, na mionzi pia, dozi pia zinatofautiana kati ya watoto na watu wazima. Na kwa wale watoto wadogo sana chini ya miaka 2.5, chini ya miaka 3, wale ni hawapewi tiba ya mionzi, kwa sababu katika umri ule mdogo sana, katika umri mdogo sana bado seli za mtoto zinakuwa. Kwa hiyo kama uvimbe ni uvimbe ambao unahitaji mionzi kwenye umri huo, inashauriwa kwamba tuanze kwanza kutoa chemotherapy, alafu tuendelee kumpa chemotherapy wakati mtoto anakuwa, ndio tutakuja kufanya mionzi. Mionzi ninayoongelea hapa, mionzi ya tiba ni tofauti na matumizi na mionzi ambayo ipo kwenye jamii. Mionzi ambayo ipo kwenye jamii, kwa mfano mionzi ya simu, mionzi ya minara ya simu, mionzi ya radio, mionzi yoyote ile ambayo tunaijua, ile haijawa proven, haijathibitika kusababisha uvimbe kwenye ubongo. Kwa hiyo tafiti zote zilizofanyika zimeonyesha kwamba ile mionzi ile haina madhara yoyote kwenye ubongo. Mionzi ambayo tunawapa wagonjwa wenye matatizo ya uvimbe, matatizo ya kansa kwenye ubongo au sehemu nyingine yoyote ile ya mwili ni tofauti kabisa na mionzi ambayo inayokuwa emitted na vifaa vingine vya kielektroniki. Sasa ukiwa na tatizo la uvimbe kwenye ubongo au uvimbe sehemu yote ile ya mwili, recovery ya mgonjwa baada ya kufanyiwa matibabu inategemea mgonjwa amekuja muda gani toka ameanza kupata shida, na inategemea ugonjwa umemwathiri mgonjwa kwa kiasi gani na ni aina gani ya uvimbe. Kwa mfano, kama umechelewa matibabu na ugonjwa umeshakuwa mkubwa sana, ni tofauti na ule mtu ambaye amewahi matibabu. Kama uvimbe wako umeonekana kwamba ni benign au sio kansa, ni tofauti na ule mtu ambaye uvimbe wako umeonekana ni kansa. Kwa hiyo hatuwezi ku generalize kusema kwamba uvimbe kwenye ubongo basi ndani ya siku 3 mgonjwa anakuwa ameshapona. Hapana, inategemea ni uvimbe wa aina gani, inategemea pia uvimbe uko sehemu gani kwenye ubongo. Uvimbe ambao tunasema sio kansa, uko kwenye ubongo lakini huja infiltrate, hujasambaa ndani ya ubongo, ukiutoa wote tunasema hawa ni wagonjwa ambao wanakuwa na good prognosis. Lakini kuna uvimbe ambao sio kansa lakini kwenye ubongo umesambaa. Kuna uvimbe ambao ni kansa. Kwa hiyo hao ambao ni uvimbe ambao sio kansa lakini umesambaa kwenye ubongo, inategemea pia na stage ya ule ugonjwa. Maana utakapofanya operation ya kutoa uvimbe kwenye ubongo ni lazima ukapime ule uvimbe ujue ni kitu gani na ujue ule uvimbe ulikuwa umefikia stage gani.
Sasa ile stage ya ule uvimbe ndio itakayotuambia, je, huyu mgonjwa ana asilimia ngapi ya ugonjwa kurudi baada ya muda gani? Sasa kwenye sababu za, nimesema toka mwanzo kwamba kwenye sababu za kupata uvimbe kwenye ubongo nyingi hazijulikani. Asilimia kubwa sana haijulikani sababu ni ipi. Lakini kuna watu ambao wana matatizo nasema genetic disorders, kwamba kwenye familia inawezekana kuna shida ya genes fulani ambazo inasababisha aina fulani ya ugonjwa ambao ni wa kurithi. Kwa hiyo inawezekana una hizo genes, lakini babu akapata labda uvimbe kwenye tumbo, mtu mwingine akaja kupata uvimbe kifuani, mjukuu akaja akapata labda uvimbe kichwani. Lakini ukija kucheki jinsi zao ni jinsi ya aina moja. Na pia kuna magonjwa mengine ya uvimbe kwenye ubongo ambayo tunaita ni familial, kwamba haijulikani sababu haswa ni nini, lakini na rani kwenye hiyo familia. Yaani kwenye familia kwamba kuna watu wana ugonjwa huo lakini haijulikani sababu ni ipi. Tumecheki jinsi zote, tumekuta ziko, kila mtu anazo jinsi ziko normal, lakini kuna ugonjwa ndani ya familia. Hiyo inaita ni familial. Kwa takwimu za uvimbe kwenye ubongo, takwimu nyingi zinazojulikana ni takwimu kutoka kwenye mataifa ambayo yanafanya tafiti mara kwa mara, especially Marekani na nchi nyingine za Ulaya. Ila kwa watu wazima na kwa watoto takwimu ni tofauti. Kwa watoto uvimbe kwenye ubongo ni aina ya second most common, ikitoka leukemia inafuata yenyewe yani. Kwa hiyo sio kama ni tatizo ni dogo, tatizo ni kubwa. Lakini kwa watu wazima ni tofauti, kwa sababu kwa watu wazima saratani ya ubongo sio common kama ilivyokuwa kansa ya mapafu, kansa ya kizazi au tezi dume kwa wanaume. Kwa hapa kwenye taasisi yetu MOI tunafanya operation za uvimbe kwenye ubongo at least operation 2 kila siku. Kwenye tatizo la uvimbe kwenye ubongo tumeona kwamba ni tatizo ambalo lipo na linakuwa, na tungependa kushauri kwamba mtu anapokuwa na dalili zozote zile ambazo nimezitaja, especially kuumwa na kichwa, kupoteza kuona na nyingine nyingi ambazo nimezitaja, awahi mapema sana hospitalini. Akiwahi mapema sana hospitalini itamsaidia mgonjwa na itatusaidia pia na sisi kuweza kumtibu kwa haraka na kupata recovery mapema zaidi kama atafanyiwa operation mapema na kupata huduma nyingine mapema. Tunapata changamoto hiyo sana kwa wagonjwa wetu kwamba anaumwa na kichwa au anapata especially akiumwa na kichwa au especially akipata degedege, kwamba wengi wanafikiria ni kwamba ni masuala ya uchawi au wamelogwa au wamefanyiwa vitu vya Uswahili wanasema. Lakini sisi kama wataalamu wa afya tungependa kuwashauri wawahi mapema sana hospitalini, kwa maana inawezekana ikawa ni tatizo kwenye ubongo, inawezekana ikawa ni tatizo jingine lile, kwa sababu hizo dalili sio specific kwenye ubongo, ila ni vyema wakiona hizo dalili wawahi mapema sana hospitalini ili waweze kufanya vipimo. Na kikubwa ni kwamba vipimo vipo nchi nzima, vipo kwenye kila hospitali ya wilaya. Kupigana, kupata ajali kichwani hakusababishi uvimbe kwenye ubongo. Kunasababisha matatizo ya kichwa, especially ukiumia kichwani, na lakini hakusababishi uvimbe kwenye ubongo. Kwa hiyo kwenye swala zima la uvimbe kwenye ubongo tumeona kwamba ni tatizo ambalo lipo, lakini ni tatizo pia ambalo linatibika. Kwa hiyo kikubwa ni ukiona dalili hizo ambazo nimezitaja hapo awali, kikubwa ni kuwahi hospitalini kuweza kufanyiwa vipimo, kuweza kufanyiwa matibabu, kwa sababu wataalamu wapo, vipimo vipo na matibabu yapo na ugonjwa unatibika.
Kufikia hapo kipindi cha Medicounter hakina la ziada mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafrosa Prosper, ndio kuangalia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa UTV, Azam TV, burudani kwa wote.